Wewe ni mtu ambaye umeingia katika historia ya kuwa ni watu wetu wa muhimu na watu wetu wa nguvu ambao kila siku tunaungana nao moja kwa moja kuangalia zile story ambazo zimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii mbalimbali hasa huko Instagram. Nadhani unamfahamu Miss Tanzania Wema Sepetu ama Wema Sepetu. Kulikuwa kuna gumzo sana katika mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, of course baada ya kuposti moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kimetokana na ujio wa Diamondplutnum, mtu kama Dudu Baya, mtu kama Harmonize. Na hii imekuja baada ya Wema Sepetu kuweza kuyakataa baadhi ya majina ambayo watu walikuwa wakimuita kupitia akaunti yake ya Instagram. Watu walikuwa wanamuita majina ambayo of course yeye kama yeye amesema alikuwa hapendezewi nayo. Moja kati ya jina ambalo walikuwa wakimuita, walikuwa wanamuita nyumbu. Nadhani kama unafahamu wanyama nyumbu, wenzetu wazungu wao wanawaita zero brain. Kama unafahamu vizuri hawa wanyama ni wanyama ambao watu wengi wanaaminiki kwamba yani akili zao hazijakaa sawa. Wanaweza kumuona simba afu kukuta wanyama hao wote wanaanza kumkimbilia simba, wanaliwa hivyo. Sasa binadamu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba wanyama hawa ina maana hawaoni hatari kuwasogelea simba ama kuwasogelea wanyama wakali hivyo. Kwa hiyo ndio maana imeweza kupelekea wanyama hao kuitwa zero brain. So kwa upande mwingine naweza tukasema it's so sad kwa mtu kama Wema Sepetu kuitwa nyumbu, kwa sababu ni mwanadada mrembo, ni mwanadada mwenye kashepu fulani kazuri, kashepu fulani amazing. Lakini throwback time, kama unakumbuka mwaka 2006 Wema Sepetu aliweza kutunukiwa na kujingolea taji la Miss Tanzania, lakini pia ni CEO wa Endless Fame, lakini sasa hivi pia anajishughulisha na upishi. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ameweza kupiga hatua, ni mwanadada ambaye ana mafanikio kiasi fulani kupitia shughuli ambazo ameweza kuwa akizifanya na kujihusisha nazo siku hadi siku. Wema Sepetu of course ameweza kufunguka kupitia peji yake ya Instagram na kusema kwamba jina la nyumbu halipendi na apendelei watu wamuite hivyo, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakilitumia jina la nyumbu kumuita Wema Sepetu. Wema Sepetu of course ametoa jina mbadala ambalo watu wanastahili kumuita, ama kutokana na yeye alivyo watu wanastahili kumuita. Kwa hiyo mbadala wa jina la nyumbu, Wema Sepetu amewaomba mashabiki zake wanaompenda na wanaomchukia iwe isiwe wamuite jina la Twiga, kwa sababu ameweza kusema jina la Twiga ndio jina ambalo kwa sasa anastahili kuitwa kutokana na muonekano wake mzuri, kutokana na muonekano wake wa wembamba, zaidi alivyopungua amekuwa ni kama kamodo fulani hivi. Lakini ameweza kuandika kwamba ikiisha corona tukianza na utalii wa ndani, mtakapomuona Twiga mumuite Wema, ndio itakuwa kama identity yake kupitia mbuga za wanyama ama kupitia sehemu yoyote ile ambapo unaweza ukabahatika kukutana na twiga. Lakini akaendelea kwa kuandika kwamba huyu ndio mnyama nafanana naye jamani, mambo yenu ya kuniita nyumbu mnikome jamani, mimi naenda kama twiga. Kwanza nimekaa kitwiga twiga kabisa, nyumbu staki, ila pia nilikuwaga nalizimia, lakini tatizo linakuja kwenye mfanano. I'm not nyumbu, I'm twiga. Ameweza kuandika hivyo Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya mashabiki kuweza kumshambulia na kumuita nyumbu. Of course nimekupa mwangaza kidogo kuhusiana na tabia za nyumbu. Ni wanyama ambao naweza nikasema hawajielewi kwa muda mwingine, lakini ukiangalia kwa upande mwingine kuna baadhi ya taswira ya vitu ambavyo wanavifanya, kwa upande mwingine hata binadamu tunaweza tukavifanya. Ngoja nikupe mfano mfupi tu ama mfano mdogo. Maybe upo Kariakoo akatokea simba. Kama unaofahamu Kariakoo ni sehemu moja kati ya sehemu Dar es Salaam ambazo zina mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Akatokea simba mmoja tu akamvamia akamkamata mtu mmoja. Hivi unaamini kwamba binadamu wengi wataenda pale kumsaidia mtu ambaye amekamatwa na simba? Si watakimbia? Na ndivyo ilivyo kwa nyumbu. Nyumbu anaweza akawa kundi la nyumbu hata nyumbu 200 au 300, akatokea simba mmoja akamla nyumbu mmoja tu na wengine wote wakakimbia pasipo kumsaidia yule mmoja ambaye ameweza kudhurika ama ameweza kukamatwa na simba na kushambuliwa. Lakini kwa muda mwingine tunaweza tukafahamu kwamba kuna muda baadhi ya vitu ambavyo vinafanywa na nyumbu ni vitu vya kawaida tu ambavyo hata binadamu wanaweza wakavifanya. Lakini licha ya hivyo, Wema Sepetu ameingia kuwa ni moja kati ya mastaa ambao wameweza kujibatiza na kuchukua majina ya wanyama. Kama ambavyo tunafahamu, jina la simba tayari limechukuliwa, lipo chini ya Diamondplutnum. Jina la tembo liko chini ya mtu mzima Harmonize, lakini pia jina la mamba yuko nalo Dudu Baya. Jina la nyani mzee amelichukua Mr. Blue Kabaisa na jina la chui amelichukua Rayvanny. Tunatarajia kuona majina mengi sana ambayo wasanii wataweza kujibatiza kupitia wanyama ama kupitia viumbe vyovyote ambavyo vinapatikana Tanzania. Of course Tanzania tumejaliwa kuona viumbe mbalimbali ambavyo kwa upande mmoja ama upande mwingine inakuwa ni nzuri sana kutumia majina hayo kwa sababu inakuwa ni identity ya wasanii, lakini pia wanaotangaza utalii wetu wa Tanzania. Utalii unazidi kukua siku hadi siku. Bana, mimi natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi, na hii ni Real Time TV. Kila siku tutakuletea habari na story mbalimbali ambazo zinakuwa Zina trend na kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.